Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni wakati mwingine tena katika Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni kipengele cha kwanza kabisa cha Mlimani leo asubuhi. Utakuwa nami Catherine Masaba, ambapo siku ya leo nina gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, ambapo ni Mwana Spoti kata kiu ya michezo. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, tuanze kuziangazia habari zilizopewa kipaumbele ndani ya gazeti Mwananchi, ambapo wamekubali ni kilio cha tozo za miamala ya benki na Dr. Mwigulu aahidi kutimiza kuzipitia upya na wapoza wananchi, ambapo namnukuu anasema na tunadhani forum kama hizi ni vizuri zikaendelea, ambapo waziri wa fedha yupo na ndiye anayehusika sera ya fedha na uchumi wa nchi. Yeye tu ndiye aliyeapishwa na kazi yake ndiyo hiyo mpaka pale atakavyokuwa, vinginevyo ni George Simbachawene. Habari nyingine ni Ummy ataja mkakati kuinusuru NHIF. Vile vile LHRC yasema kiundwe chombo kudhibiti jeshi la polisi. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ni Chebukati na IEBC katikati ya hoja za kina Ruto pamoja na Odinga. Vile vile teknolojia ya 5G yatua rasmi nchini. Ni Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi 12 barani Afrika kujiunga na teknolojia ya internet yenye kasi ya 5G itakayowezesha watumiaji kupata fursa zaidi ya uzalishaji. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Vile vile Kinana ataka sheria rafiki kwa wanyonge. Ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana ameagiza viongozi na watunga sheria kurahisisha maisha ya wananchi wa kipato cha chini. Na hivi ndivyo anavyohitimisha gazeti Mwananchi siku ya leo, na huu ndio muonekano wa gazeti hili. Na aliweka kando na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa ni kilio wananchi tozo cha sikika na wataalamu kukuna vichwa upya, ambapo hapa kuna habari picha ikimuonesha waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba akitoa ufafanuzi kuhusu tozo kwenye miamala ya simu na benki katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma jana. Kushoto ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, George Simbachawene. Habari nyingine ni BOT na TPA, wizara ya elimu zabanwa hoja za CAG. Vile vile katika ukurasa wa 7, vigogo wa halmashauri watimuliwa bungeni. Na katika ukurasa mwingine wa 19 kuna habari imeandikwa kesi pingamizi urais Kenya ya pamba moto. Na tukiachana na habari hiyo katika ukurasa wa 19, tuangalie katika ukurasa wa 7 ambapo jela miaka 70 kuna jisi mtoto. Vile vile RC Makala atoa msimamo stendi binafsi za mabasi. Vile vile katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili na Nipashe kuna habari imeandikwa waziri afunguka magumu ya NHIF. Naliweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nalikamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa ni serikali yafanyia kazi kilio cha tozo, yakubali hoja za wananchi na mawaziri wataja manufaa yake. Na vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipokwenda kuhani msiba wa mtoto wake nyumbani kwa marehemu Chukwani Zanzibar, ambapo kushoto ni rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Na tukiangalia habari nyingine, Ummy asema NHIF haitatetereka na wadanganyifu kikangoni. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2. Na wizara yazuia uuzaji ardhi kiholela. Katika ukurasa wa 2 pia kilio cha abiria stendi ya Magufuli chapata jibu. Naliweka kando gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ndio muonekano wake katika siku ya leo. Anapata nafasi ya kulikamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambapo habari kubwa ni Kisinda asema anakuja kupiga kazi, aanika kilichomrudisha Yanga, na Nabi afunguka ishu ya Morrison. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Vile vile Chama azaliwa upya, afichua siri ya utamu na Zoran ashindwa kujizuia. Habari nyingine ni Ten Hag achimba mkwara. Nikiangazia habari za michezo katika ukurasa wa nyuma ndani habari hili, gazeti hili la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, ambapo wameandika kwa hali hii Haaland ataua mtu EPL. Kwa hali hii Haaland ataua mtu EPL. Na nikilikamata gazeti Habari Leo kwa upande wa michezo, ambapo habari kubwa ni Kisinda wa kimataifa Yanga. Vile vile Stars yapania kupindua meza Uganda na Twiga Stars mzigoni Afrika Kusini. Naliweka kando gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalikamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo Yanga yasema Kisinda atatubeba CAF, na winga huyu anatarajiwa kutua nchini mapema ili kuiwahi Azam FC pamoja na Wasudani. Na Haaland ashikiki ligi kuu England. Naliweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nalikamata Mwananchi Tanzania habari za michezo, ambapo Auba asema Akanji wafunga usajili wa England, vile vile washambuliaji watateka usajili. Na huu ndio muonekano wa gazeti Mwananchi katika siku ya leo kwa upande wa habari ya michezo na burudani. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa yasemavyo magazeti haina la ziada, ambapo ulikuwa nami Catherine Masaba. Nikumbushe tu niliweza kukusomea gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, pamoja na Mwananchi Tanzania, na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, si nyingine gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hadi wakati mwingine tena, Jahara sehemu ya kwanza inafuata. Kwa heri kwa sasa.